Ndeti amewaomba wakazi wa kaunti hiyo kutilia maanani upanzi wa miti kuona kuwa swala la mabadiliko ya hali ya anga ama tabia nchi limeleta madhara makubwa ya ukame na kuhakikisha kwamba basi upanzi huo utadhibiti tabia nchi katika eneo la Ukambani na hata kaunti hiyo ya Machakos. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Huku serikali ikiendelea kujikaza kudhibiti janga la ukame uliokithiri nchini, Gavana Wavinya Ndeti amewarai wakazi wa kaunti ya Machakos kupanda miti kwa wingi.
Kumekauka, mifugo zetu wamekufa. Lazima tuangalie maneno ya climate change. Tuko na food crisis, hakuna chakula.
Wavinya amedokeza kuwa janga kama hili halijawahi kutokea katika kipindi cha miaka 40 na hii ni kutokana na mabadiliko ya hali ya tabia nchi.
Ningependa kuongea maneno ya climate change. Kama vile mumeona dunia imepinduka sana. Kuna mambo mengi kama Afrika weather imekuwa extreme. Kama sasa sisi tuko ile drought tuko nayo saa hii, hatujawahi kupata drought kama hii. Ile ilipatikana maybe ya mwisho ni 40 years ago.
Wavinya amesisitiza suala la kuchunga mazingira na kusema kuwa kuwepo kwa viwanda katika kaunti hiyo kumechangia pakubwa uchafuzi wa mazingira.
Hii pollution hata ya factories, ya industries tuangalie pia to reduce. Na sisi kama Machakos County tutaangalia tufanye kazi na wenye factories. Kama kule kuko na pollution to reduce, ndio at least climate yetu iweze kuchange na ikuwe mzuri.
Wavinya ametaja kuwaunga mikono viongozi wengine katika utekelezaji wa mkataba wa Paris ulioapishwa mwaka wa 2015 unaojitolea kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa na athari zake.
Na tuhakikishe yale yote tulisema katika agreement ile ya Paris ya 2015, tuhakikishe yale yote yalisemwa tumeimplement, ndio tuweze kusaidika kama wananchi.
Grace Mureithi, Runinga ya Look Up.